Natamani sana vita vingeisha jana. Natamani sana vita vingeisha jana, kwa sababu vita havina macho, kwa sababu vita havina mwenyewe, kwa sababu vita pia havina mshindi, na atakayeshinda basi kwenye vita atakuwa amedhoofika sana, atakayeshindwa atakuwa amepigika, amechoka, hana hamu tena. Ndio maana halisi ya vita kwamba vita havinaga macho, na vita basi ni kupigana. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Kuamini ni kuamini, kuamini nini? Basi kuamini ni kuamini. Lakini kifupi ni kwamba tumetoa hiki kitabu mahususi kwa ajili ya kutoa historia ya dunia. Mambo mengi tumeyaficha huku ndani, mambo mengi sana yako huku ndani, mengi sana, kwa ukombozi wa kifikra, kwa ukombozi wa kifikra na ukombozi wa mtu mweusi, ili kuepuka basi kushikiwa chini, ili kuepuka kutumikishwa ama kutumika. Dunia ya sasa, uwe mjinga na kutumia, uwe na akili na kutumia, uwe mpumbavu na kutumia, ujifanye huelewi jinsi dunia inavyoenda, pia dunia inakutumia vile vile. Wako watu mahali kwa ajili ya kutumia wajinga na wapumbavu. Sasa tupo makini sana, tumekupa hizi nakala zako upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, upate kitabu chako hiki ili upate taarifa na maarifa. Lakini ukiachia mbali yote hayo, basi tuseme tu kwamba twende kwa pole ndugu zetu ambao wamekumbwa na misiba mbalimbali. Utakumbuka tunamzungumzia Nabii Mkuu Jodevi kutoka Arusha Kisongo, mtoto wake Nick Devi Amanisha ameaga dunia na siku ya Jumamosi ndio siku ya kumwaga, ndio siku ambayo mambo mengine yote yanafanyika. Lakini pia vile vile ukumbuke taarifa tumezipokea ambazo sio nzuri sana kutoka huko ulimwenguni, kutoka huko nchini Gaza ambako watu wamechoka kuishi wakaamua kumalizana. Lakini pia vile vile Myahudi wa michongo michongo aka Benjamin Netanyahu amesema wazi kabisa lazima malengo yatimie. Kama tulivyowaambia mwanzo kwamba vita ni malengo. Vita huwezi kuingia vitani kama huna malengo. Ukiingia vitani bila malengo utapata shida sana, utateseka sana, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Kwa vita ni malengo. Sasa ukiangalia huko nchini Israel, vita ambavyo vimeathiri dunia nzima. Yaani dunia nzima imeathirika, mpaka Tanzania vimetugusa, mpaka Tanzania vimetugusa kwa sababu mmoja ya kijana wetu, mmoja ya Mtanzania mwenzetu huyu alimaarufu kama Joshua Mollel aliyekwenda huko masomoni amekutwa ama amefikwa na umauti, na taarifa ambazo zimetoka ni wazi kwamba kijana huyu ameuawa na vikundi vya Hamas. Hamas wamemuua Mtanzania. Taarifa ambazo zimetolewa na waziri mwenye dhamana, waziri namzungumzia January Makamba. Ukiachia mbali hayo, wakiendelea kupasuana, wakiendelea kumalizana kwa sababu wameshindwa kukubaliana katika ya kwao, kwa sababu wameona njia pekee ya wao ni kupasuana. Basi katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwa jumla, acha manyang'au wamalizane. Nikisema hivi na watu wanakuazia kidogo, kwa nini nasema manyang'au? Sababu watu ambao wameona njia pekee ni kumalizana, ni kuuana, kwangu mimi hao ni manyang'au. Watu wamechoka kuishi, wameamua kumalizana. Lakini kifupi ni kwamba niende huko nchini Ukraine. Volodymyr Zelensky alikuwa nchini Marekani kwenda kumuona bosi wake, kwenda kumuona Joe Biden ama Sleeping Biden, rais mzee zaidi kuwahi kuendesha ama kuongoza Marekani. Namzungumzia rais wa 46 ameenda Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo. Hatujui ameenda kufanya nini, pia ameenda kuomba msaada, hatujui. Lakini kifupi ni kwamba mpaka sasa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ama mtata huyu mtakatifu wa vita, ama mbabe, ama kiboko ya manyang'au, ama aka mfua vyuma, ama kiranja na mastermind wa vita duniani, Vladimir Putin huko nchini Ukraine Bado anasonga mbele na kipigo kinatembezwa kama kawaida na Kivu inapigwa kama kawaida, yani ni indama ejali mwenda kimbembe enguru mbembe mzamzaa wa mama mbuzi, basi mtoto akajisahau akampanda mama. Hii ni kimaanisha kwamba naye kwamba hali ni ngumu, yani hali ni mbaya sana huko nchini Ukraine kuliko vile ambavyo tunavyofikiria, sababu akili ya watu wengi ipo nchini Gaza, lakini pia Ukraine pia mambo ni magumu, na taarifa zinasema wazi kwamba kuanzia 2024 mpaka mwaka 2025 basi Volodymyr Zelensky ameshauriwa na serikali ya Marekani. Ni taarifa za chini kwa chini, kwa sababu katika hii dunia hakuna siri kubwa. Siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa tena. Kwa hiyo ameshauriwa kwamba akubali tu kuyaachia majimbo yake yote manne, kwa sababu mpaka sasa Vladimir Putin amechukua 20% mpaka 30% ya eneo lote la Ukraine, ambao majimbo hayo kulingana na historia kama tulivyoeleza mwaka jana kwamba majimbo hayo yote ni mali ya Urusi, yalikuwa ni maeneo ya Urusi miaka ya nyuma. Urusi aliyatoa kama zawadi kwa Ukraine, kama jirani mwema, kama watu ambao wanashabiana ama wanashare vitu vingi sana kulingana na mambo ya kiutamaduni, lugha na vitu vingine kadha wa kadha. Hotuba ambayo ameizungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma Ramadhani Kadyrov, anamtambua Vladimir Putin kama ni mtakatifu wa vita. Sasa Vladimir Putin amesema hivi, hata Odessa yenyewe, ile Odessa, mji wa Odessa wenyewe ule ni mji wa Urusi. Na Vladimir Putin akiwa anazungumza leo katika moja ya forum ya kiuchumi amesema wazi kabisa hata Odessa yenyewe ni mji wa Urusi tangu zamani. Hii inamaanisha kwamba huenda siku sio nyingi ama mbeleni hapo miaka kadhaa ama katika kipindi cha Vladimir Putin baada ya uchaguzi mkuu mwakani, huenda akaunganisha na mpaka Odessa akachukua pia kama sehemu yake. Lakini hatupendi, kwa sababu Odessa ni mji ambao umejengeka, ni mji ambao na watu wengi kidogo, nadhani kama watu 400,000 mpaka milioni 1 kama sikosei, ni watu wengi sana. Kwa tupendi vita vianze na Odessa, itakuwa sasa ni kimbembe engelo mbembe indama jalimwenda, nikimaanisha kwamba watu wamechoka kuishi. Sasa kifupi ni kwamba Vladimir Putin amesisitiza pia kwamba Odessa pia ni ya kwake, lakini vivyo hivyo Marekani imemtaka Zelensky akubali kuiachia majimbo manne, wanaomba Donbas. Donbas ina majimbo mawili, ukanda wa Donbas ina majimbo mawili. Tunazungumzia Donetsk People's Republic, tunazungumzia Luhansk People's Republic, yote yako chini ya Urusi. Lakini pia kuna jimbo la Zaporizhia ama Zaporizhia. Lakini pia kuna jimbo la Kherson. Kherson, majimbo yote hayo mpaka sasa ni mali ya Vladimir Putin. Lakini pia vile vile huko nchini Marekani, familia ya Joe Biden ipo katika sekeseke, ipo katika hatihati na bunge la Marekani ambao mpaka sasa kwa asilimia kubwa linaongozwa ama linaendeshwa na chama cha Republican, bado linajaribu, wanataka kumfanyia impeachment Joe Biden. Kufanyia impeachment ni kwamba ni bunge linapiga kura ya kutokuwa na imani na rais ambaye yuko madarakani kwa sababu ya kashfa ama skendo kadha wa kadha, pengine rushwa, pengine matumizi mabaya ya madaraka, pengine kashfa mbalimbali. Bunge la Marekani linaadhimia tena, nataka kujaribu kumfanyia impeachment Joe Biden kwa kashfa kadha wa kadha ambazo zina mkabili. Lakini pia vile vile taarifa zingine nikikurudisha huko nchini Ukraine ni kwamba Zelensky ameamua, ameshaongea na baadhi ya majenerali. Kikao ambacho kimefanyika leo hii, Zelensky ameongea na majenerali wake na makamanda wote ambao wako vitani mpakani wapi, amewaambia wanatakiwa wajenge buffer zone. Unafahamu buffer zone? Buffer zone ya kwanza kabisa alijenga Vladimir Putin. Baada ya kuchukua majimbo manne, Vladimir Putin akajenga buffer zone, akaweka ngome kubwa sana ya ulinzi ambayo Zelensky na wanajeshi wake na mamluki wote na Umoja wa Ulaya wote na Marekani walishindwa kupenya kwenye buffer zone ili kuweza kuyakomboa majimbo yote, walishindikana. Sasa mpaka sasa pia vile vile fahamu kwamba Zelensky na yenyewe pia anataka ajenge buffer zone ili kuwazuia Urusi wasiweze kuongeza maeneo mengine. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba Zelensky amekubali matokeo, amekubali yaishe. Lakini ukirudi ukienda huko nchini Israel ambako bado mambo ni ya moto mpaka sasa tangu bunge la Umoja wa Kimataifa, nikizungumzia upande wa Umoja wa Mataifa ama UNGA, United Nations General Assembly, tangu wapige kura, walipiga kura mwezi wa 10, mataifa 120 walitaka Israel yache basi kuwasakama, yache kunyanyasa watu wasiokuwa na hatia, na ikiwezekana basi isitishe mashambulizi ama isitishe mapigano, lakini kura hizo bado hazikufanya kazi. Lakini pia vile vile zimepigwa kura zingine tena kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza mataifa 120 walitaka Israeli iache. Awamu ya pili mataifa 153 wametaka Israeli iache, lakini pia hata hivyo bado Israeli imekaidi wito huo wa Umoja wa Kimataifa. Israeli imeendelea na mashambulizi yake kama kawaida, yani kama kawaida mpaka pale ambapo malengo yatakuwa yametimiza. Nani ana uwezo wa kusimamisha hivi vita? Sababu pia kumbuka, mbalozi na msemaji wa Israeli katika Umoja wa Kimataifa alitoa namba za Yahaya, mmoja ya kiongozi mkubwa kabisa, mwandamizi wa Hamas, ya kwamba kama mnataka Israeli iache kuishambulia Gaza, mpigieni ama wapigieni viongozi wa Hamas wawaachie mateka, lakini pia vivyo hivyo Hamas wajisalimishe, waweke silaha zao chini, ndipo Israeli itakapokubali kusitisha mashambulizi ama mapigano ndani ya Gaza. Nje hapo hicho kitu hakiwezekani. Maanake Israeli wameidindia Umoja wa Kimataifa, na Umoja wa Kimataifa ni kama joka la kibisa ama simba wa kuchora ama jogoo asiyewika, ambao hawana nguvu, hawana amri, hawana jeshi, hawawezi. Umoja wa Kimataifa hauwezi kumfanya chochote Myahudi. Mpaka sasa watu zaidi ya 20,000 wamekufa nchini Gaza, na wengine watu zaidi ya 1,500,000 hawajulikani wameingia sehemu gani, hawajulikani walipo kwa sababu ya mambo ya vita. Yangu mimi ni hayo, mengine ni mengi, eneo ya kuku ni mengi, ni manyoya ya Urusi na Ukraine, ni makombora mabomu, lakini ni kwamba binadamu wamechoka kuishi, wameamua kumalizana. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo?